Bana, moja kwa moja tunakutana na bidada. Bidada huyo anahitaji kuweza kuandaa chakula, lakini ghafla bibi anapata kuweza kugusa mfuniko huo. Eh bwana, amepata kuweza kuungua. Inabidi apige kelele. Zile kelele zilimkuta mwamba. E bwana, tunamuita mchizi boti, wa kumuita Fredi. Bibi wa kumuita Nancy alikuwa anatapatapa upande huu, maana alipata kuweza kuungua. Anawaza afanye nini? Huyu ni mpenzi wake, anamuuliza bebi, nini kinachoendelea huko? Akaambia hamna kitu, niko kuweza kuandaa chakula, hata usijali, naandaa chakula na kuja muda si mrefu. Wakati anahitaji kuweza kurudi katika majukumu yake, anakuja kumbuka kuna kitu ambacho anahitaji aweze akifanye. E bwana, ghafla ilibidi atoke na kukimbia namna hii. Anapita kwa mchizi boti mwamba tunamuita Fredi, akiwa yuko baru barubaru namna hii. E bwana, mchizi boti anamuuliza nini kinachoendelea. Bidada anamwambia kwamba nilipata kuweza kufua nguo jana usiku, nahitaji kwenda kuzianua. Jamaa alibaki kushangaa, yani nguo tundo zinamtoa bidada namna hii. Bidada ilibidi atoke na kuondoka. Mchizi boti nakwambia kashinda na njaa toka asubuhi hajala chochote. Baada ya masaa kama 8 hivi ndipo bidada anapata kuweza kuandaa chakula na kuweza kumletea mchizi boti moja kwa moja mezani namna hii. Mama anakwambia alikuwa na njaa hatari. Anamuuliza bidada, hiki ndio chakula ambacho umeniandalia? Nilitaraji kama ungeweza kuniandalia ugali, lakini hatimaye unaniandalia kikombe cha chai na mandazi mawili. Yani toka nimekuoa ni miaka 3 sasa, umekuwa ukiniandalia chakula cha ajabu ajabu. Akaambia wewe unataka nikuandalie ugali eh? Akaambia ndio, nahitaji kupata chakula kama ugali. Mimi nafanya kazi ngumu bwana, nahitaji kupata chakula. Basi bidada anamwambia hicho ndo chakula kinachokufaa, maana we ni mwanaume suruali tu. Akaambia siku zote kazi zako nyepesi nyepesi tu, lakini kitandani a. Bidada anamwambia kuanzia sasa na kuendelea nitakuwa nikikuandalia chakula hicho. Kama ungekuwa unajishughulisha kitandani, basi hakika ningekuandalia chakula kizito, chakula kitamu. Akaambia hicho chakula kinakufaa. E bwana, mchizi boti anapata kushangaa, anamuuliza bibi Nancy kwamba unaandaa chakula hiki kwa sababu kitandani kwamba mimi sishughuliki? Akaambia ndio, yani kama ungekuwa unashughulika ipasavyo kitandani, ningekuwa na kuandalia mayai na kuandalia supu na kuandalia ugali na kuandalia kuku, lakini kwa sababu mdebwedo, kinachokufaa wewe ni kikombe kimoja na mandazi mawili. Mimi siwezi kuendelea kutumia chakula hiki tafadhali, na mimi pia siwezi kuendelea kuishi maisha haya. Huwezi kuamini, mchizi boti akazila na hata bibie pia akazila, kila mmoja akazila, mambo hayaeleweki. Hatari, kwa sababu tu mwamba apeleki moto kwa bibie. Bibie anataka moto utembee, ndio hivyo tena mchizi boti apeleki moto kwa bibie. Bwana mkubwa mchizi boti ilibidi aweze kumfuata bidada moja kwa moja na kwambia bidada amenuna, na kwambia elewi, moja haikai mbili haikai, mwamba apeleki moto. Ilibidi mchizi boti amfuate bibie moja kwa moja mpaka kitandani. Anakuta bibie amekaa zake huku akiwa na mawazo. Bwana mchizi boti anauliza, unataka nikufanyie nini? Akaambia, kumbuka kilichonileta mara hapa si kuja kula chakula. Kama ni chakula hata nyumbani pia nilikuwa nakula, bali tu kilichoweza kunileta mara hapa ni kupelekewa moto tu. Hebu tazama, nimekuwa kama mtumwa na kupikia chakula na kufulia, nafanya usafi. Hicho ndo kitu ambacho kimenileta mara hapa. Mchizi boti anasema najua, usijali kuhusu hilo. Kama hilo ndo swala basi limeisha. Kitaka nipeleke moto masaa 24 basi mimi niko kwa ajili yako. Nataka uniandalie chakula kitakachoweza kunipatia nguvu. Kwa maana yako nataka nikuandalie chakula ndipo upeleke moto. Wewe ni mwanaume wa namna gani? E bana, basi siku zilisonga, bidada haelewi, mchizi boti naye haelewi, makesi ni yale yale, mwamba bado hataki kutekeleza majukumu yake. Ilibidi bibia kuja juu na kahitaji sasa waweze kuongea kwa kina. Ikiwa kama mwamba hataki kupeleka moto, sasa inakuwaje? Hii ndoa ni ya nini? Na ndipo mchizi boti ilibidi aweze kumwambia kwamba kila kitu kimekwisha, kwamba hakuna kupika tena, hakuna kufua, hakuna kufanya usafi ndani. Akaambia kwa sasa nahitaji kuweza kutimiza ahadi yangu. Alimuuliza, ni kweli bebi, umeamua kupeleka moto? Akaambia ndio, nimeamua. Wow. Jamani, asante bebi wangu. E bwana, nakwambia Nancy alipata kuweza kufly ili baada ya mchizi boti kuweza kumpatia ahadi kwamba sasa atafanya kila anachokuwa anataka yeye. Maana yake hataweza kuingia jikoni tena, hataweza kwenda kupika, hataweza kufua nguo, hataweza kufanya lolote. Atahitaji kuwa naye tu masaa 24. Basi hakika siku zilijongea kama siku 2 ama 3, maisha yalirudi na mchizi boti wa kumuita Fredi. E bwana, ghafla alikuja na mfanyakazi nyumbani. Nancy anashangaa kuweza kumwona mfanyakazi. Aliuliza huyu nani? Bibi ilibidi aliweza kujitambulisha jina lake pale. Bibi anashangaa, kabidi mchizi boti amwambie kwamba bibi yetu tutakuwa naye, atakuwa ni mjakazi wetu mara hapa, atakusaidia kufua nguo, atakusaidia kupika, atakusaidia kila kitu. Basi hatimaye bibi alikaribishwa namna hiyo, wamepata mfanyakazi mpya. Wao watabaki chumbani tu kitandani muda wote masaa 24, maana ndio kitu ambacho bibi anataka. Hatimaye siku ya kwanza bibie anapata kuweza kuandaa chakula na hatimaye anamkaribisha bibie Nancy akimwambia kwamba chakula tayari kwa ajili yako.
Nakwambia kachoka kadebweda, maana saizi nakwambia ni kupelekewa moto tu. Basi ilibidi anyenyuke na kwenda kula chakula, maana bidada ameandaa chakula kwa ajili yake. Ameandaa chakula, hata maji ya kunawa hamna. Ikabidi amwambie bosi wake anahitaji kwenda kuleta maji. E bwana, Nancy anakuja kutoa sahani ya juu namna hii, akuamini hiki ni chakula cha namna gani? Nakwambia Nancy alipigwa na butwatu. E bwana, ugali wa muhogo, toba we, mlenda umechanganywa na mafuta, mapochopocho yasiyokuwa yanaeleweka. Basi upande wa pili, e bwana, ahadi inaendelea kama kawaida. Bidada alimwambia kwamba anataka kupelekewa moto muda wote. Sasa bwana mkubwa, kwa sababu amemleta na mfanyakazi, kwa itimizi kwamba watabaki ndani masaa 24. Anamwambia kumbuka, mimi ni mwanaume. Nilikwambia kwamba nahitaji kupeleka moto masaa 24 na wewe ulikuwa unahitaji kupelekewa moto. Akaambia wakati wangu ndo huu, maana mimi nawe tulikubaliana kwamba sasa ni kupelekeana moto masaa 24 kwa sababu ulitaka, ina shida, twende lala kitandani tuendelee. Bidada anamwambia hapana, na kwamba uniache nipumzike. Bwana mkubwa anamwambia hapana, uliyataka mwenyewe. Ilibaki kuwa ndo kazi muda wote, dakika 5 kitandani, dakika 10 kitandani, tayari sana. Huyo mwamba ilibidi aweze kujionyesha kama yeye ni kidume. E bana, muda wote hakuwa na mahaba haya, kwa sababu ndio kitu ambacho bibi alitaka. Basi hakika ilibidi aweze kumpatia. Watu walikuwa wakipiga simu, lakini bwana mkubwa anakata. Kwa sasa kuna kazi moja muhimu tu ya kupeleka moto kwa bibie. Basi hatimaye miezi ilikatika na leo Nancy akiwa yuko mara hapa anapata kuweza kuongea na mama yake kwenye simu. Mama analalama, anamuuliza bibie, inakuwaje mpaka sasa bibie hajabeba ujauzito? Nancy anajitetea, anamwambia yote ni mapenzi ya Mungu, lakini bado mama anakuja juu. Alitaraji kabisa mpaka sasa angekuwa ni mjamzito, lakini jambo la kushangaza bibi mpaka sasa si mjamzito. Nancy akiwa akiongea na mama yake, e bwana, mchizi boti wa kumuita Fred anafika nyumbani. Ilibidi Nancy aweze kumwaga mama yake, akamwambia mama, nitakupigia simu baadaye. Mama anasema hapana, usikate simu, najua mumeo karudi. Basi hakika mama alihitaji kuweza kuongea na mchizi boti, na ndipo mchizi boti ilibidi aweze kumsalimia mama. E bwana, mchizi boti aliweza kumsalimia mama, heshima yako mama. Mama alikataa salamu yake na mama alikuja juu. Mama nakwambia alikuja juu, hakutaka salamu ya mchizi boti. Ghafla mama alianza kulalama, akaambia mtoto wangu si wa kula chakula tu, nimemleta mtoto wangu kuja kuolewa na sijamleta mtoto wangu kuja kula chakula hapo. Kwa hiyo maana yake nahitaji kuona matunda, nahitaji mjukuu. Nancy anamwambia mama, tafadhali tuongee baadaye. Mama anasema hapana. Mchiziboti anashangaa, mama anakuja juu. Mama haelewi, mama anaingilia ndoa yao. Mama anataka mtoto wake apelekewe moto. Mama anataka ujauzito. Basi kabidi mchiziboti awe na hasira, alichukia kiukweli, hakupenda kabisa kuweza kuona mama anampeleka peleka. Ilibidi sasa aweze kuongea na Nancy. Ni kitu gani ambacho nafanya? Sikutaraji kama ungeweza kumwambia mama. Ina maana kila kitu tunachokifanya maana yake unamwambia mama. Tukiwa faraga mimi na wewe unamwambia mama. Bibi Nancy anasema hapana, sijamwambia mama lolote. Akaambia hapana. Ayo, kwa nataka uniambie kwamba mama ametoa wapi yote hayo? Kwamba wewe sio mjamzito, kwamba unafua nguo nyumbani. Mama katoa wapi yote hayo? Maana mama hakuwahi kujaga mara hapa. Sasa inakuwaje kuwaje? Yote yanatokea wapi? Eh bwana, kiukweli mchiziboti alichukia. Na baada hapo ilibidi aondoke. Basi hatimaye Nancy anaongea na mama siku iliyofuata, na baada ya hapo mama anamjuza kwamba kuna mfanyakazi mpya nimemtuma, amekuja kwako nyumbani. Atakaa nyumbani, atafanya kazi hapo. Mfanyakazi huyo anajitambulisha kwamba jina lake anaitwa Dola. Kwa maana yake huyu mjakazi aliyetumwa kazi yake ataendelea kuifanya hapa nyumbani. Haitakiwi Nancy afanye kazi yoyote. Nancy alishangaa, umeanzaje anzaje mama? Unamtuma tu mfanyakazi kumleta nyumbani. Ukweli ni kwamba mimi sijapenda. Mama lengo lake ni moja, nataka binti yake apate muda. Basi mjakazi huyo alianza kazi mara moja. Mchiziboti hakupenda itabia. Hatimaye Nancy ilibidi ajitetee, akaambia hapana, si mimi niliyetenda yote hayo, bali ni mama. Kaambia hapana, huwezi kuniambia lolote, maana wewe na mama yako jambo lenu moja. Maana unachokitaka ndo mama yako anataka. Mama yako anataka nikupelekee moto muda wote, na wewe pia unataka mimi nipeleke moto muda wote. Haya ni mambo ya ajabu, sikutaraji kabisa kama ningeweza kupata mwanamke kama wewe. Akabaki kutukana matusi mazito. Hajapenda hiyo tabia, ingawa kulikuwa kuna fujo za hapa na pale, lakini maisha yaliendelea kama kawaida. Yule mfanyakazi wa kutoka kijijini aliendelea kumhudumia mchiziboti, alihitaji aweze kumwandalia na mama Nancy. Wakati ule yule mfanyakazi aliweza kutumwa na mama, naye ilibidi naye aandae chakula kwa ajili ya bosi wake. Sasa wote wawili wanapata kuweza kuwahudumia hawa. Mmoja anamhudumia mchiziboti na mmoja anamhudumia mama Nancy, na maisha yaliendelea. Kila mmoja aliweza kusifia chakula kulingana na utamu wake. Basi hatimaye mambo yalikwenda sawa. Huwezi kuamini, Mungu si Asumani. Leo bibie kabeba ujauzito, kapelekewa moto mpaka ujauzito. Bibie ukitazama mimba yake inaelekea miezi 9, anaelekea kujifungua, lakini bado anataka kupelekewa moto. Anahitaji kuweza kumwamsha bwana mkubwa ili aweze kupeleka moto. Anamwambia tafadhali amka, mwili wangu umechemka, Nahitaji kumwongeza mtoto masikio. Tafadhali, mtoto anahitaji kuweza kuongezwa vidole. Mama anakuambia akili yake anahitaji kupelekewa moto tu muda wote. Kizingatia mama ni mjamzito na muda ndio umekaribia, karibia miezi 9 hiyo, lakini bado anataka. Chiziboti anamwambia nitafanya kitu gani ukizingatia muda ndio umeenda. Bibi anashangaa, kwa maana yake hutaki kabisa kunigusa. Akaambia mwili wangu umechemka, nahitaji kupozwa, tafadhali, mapigo ya moyo yanakwenda kasi. Inabidi unielewe tu, kipindi hiki ni kipindi kigumu, hatuwezi kuendeleza kufanya mambo hayo. Chiziboti anasema na kuomba niache nilale. Bwana, umetokea mgongano mkubwa kati ya Mchiziboti pamoja na bibi ya Nancy. Nancy usiku wa leo anahitaji, lakini bwana mkubwa anaona itakuwa si haki, asije akasababisha majanga, maana bibi mwenyewe ndo huyo amekaribia kwenda kujifungua, karibia miezi yake 9 hiyo, lakini bidada anakuambia hapa hakuna kulala. Yaani mimi nakwambia hapa ulali, nakwambia lazima uamke. Bwana Nancy kabidi amke, anamwambia tafadhali amka, fanya haraka, fanya haraka, mtoto anataka huduma. Nakwambia amka, fanya haraka, mtoto anataka huduma. Bwana Mchiziboti alijua labda bibi anatania, lakini bibi alikuwa tani, akimaanisha tena kwa vitendo. Nakwambia hapa hakuna kulala. Ilibidi Mchiziboti amke ili aweze kutimiza majukumu yake tu. Basi baada ya siku maisha yaliendelea kama kawaida, na leo ni usiku. Bibi Nancy amepata kuweza kuandaliwa chakula. Ni chakula ambacho anakitilia uvivu tu, aelewi. Amekuwa ni mtu mwenye kuwa na mawazo, kila akikaa akifikiria apati majibu. Moja ikai, mbili haikai, kuna kitu anakimisi. Nyumba nakwambia inatia huruma. Wakati huo Mchiziboti akiwa yuko moja kwa moja upande huu, huku naye ana mawazo kama yote. Mchiziboti baada ya kuona bibi anataka kupelekewa moto muda wote, aliona bora tu aweze kuondoka nyumbani. Ilibidi aweze kutafuta sehemu japo aweze kujishikiza, kiwezekana aweze kupata hata usingizi, maana huko nyumbani nakwambia ni shida muda wote. Anashindwa kulala, anashindwa kula, anashindwa kupata muda wa kupumzika. Auri ya kwamba bibi ni mjamzito, lakini muda wote anataka, kaona la hasha, kaona bora tu niondoke nyumbani. Na ndipo mwamba ilibidi aondoke na akaja moja kwa moja Marapa. Anahitaji aweze kujituliza japo hata kidogo, apate hata usingizi, maana nyumbani kwake alikuwa lali. Basi huku nako bibi Nancy akiwa amelala mwenyewe. Kumbuka Mchiziboti nyumbani hayupo. Mchiziboti kajitafutia sehemu inabidi aweze kutulia mwenyewe. Huku Nancy nakwambia kitanda ni cha moto, amevurugwa elewi. Usiku ule alitamani kama Mchiziboti angekuwepo, lengo lake ni lile lile tu, kupelekewa moto. Ndio kitu pekee anachokuwa anakiwaza katika maisha yake. Huku nako Mchiziboti ana mawazo kama yote. Anakuja rafiki yake anaitwa Tony. Tony anamwambia inabidi uchukue kila kitu uweze kwenda nyumbani kwako. Nimekustiri takriban wiki moja, tafadhali sihitaji kuingia mgogoro na shemeji yangu, na kuomba uende. Mchiziboti anamwambia kwa maana yake umenichoka, tafadhali rafiki yangu. Akaambia kama umenichoka niambie. Akaambia tafadhali chukua kilichokuwa chako na uende. Mchiziboti anamwambia hapana, kule nyumbani moto unawaka. Akaambia moto unawaka? Akaambia ndio. Sikutaraji kama ungeweza kumkimbia mkeo. Akaambia mkeo anahitaji huduma, wewe hutaki kutoa huduma. Mchiziboti anamwambia kama ungejua huduma ambayo mke wangu anataka, hata usingeniambia niende nyumbani. Nakwambia huko nyumbani moto unawaka. Rafiki yangu fanya ima, fanya haraka, chukua kilichokuwa chako nenda nyumbani. Nakwambia nyumbani siendi. Eh bwana, Mchiziboti amegoma, hataki kwenda nyumbani. Anasema nitabaki hapa. Rafiki yake akamwambia vipi kuhusu mwanao? Ebana, baada ya siku ilibidi Mchiziboti arudi nyumbani na alimkuta bidada, na baada hapo ilibidi waweze kuongea, ilibidi aweze kumwambia kilichoweza kumwondoa nyumbani kitu gani. Kwa sasa amerudi, atakuwa naye. Ebana, bibi Nancy alikuwa anamsikiliza Mwamba. Mwamba anajitetea akimwambia kwamba nakupenda, anahitaji kuwa karibu na wewe. Bibi anamwambia sawa, mimi niko tayari. Akaambia sitokuambia tena upeleke moto. Na hatimaye Bi Nancy alimuelewa mmewe. Mwisho wa siku basi ikawa ni amani amani na maisha yaliendelea. Ebana, hapa tunafika mwisho, sinema yetu inaishia hapa. Niseme asante na nikuombe uweze kusubscribe channel yetu. Asante.